Jina naitwa Dennis Tungalaza, ndio katibu wa timu ya KILIMANI FC. Timu hii inapatikana katika mkoa wa Katavi, katika kata ya Semulwa, na ina jumla ya wachezaji 30 na viongozi 6 na wadau mbalimbali ambao wamesapoti hadi tumefikia. Timu hii ya KILIMANI FC imefanikiwa kupata kuwa mabingwa wa mkoa wa Katavi mwaka huu, mwaka 2024, ya kwenda kushiriki mabingwa wa mkoa mwakani, namaanisha mwaka 2025. Kwa hiyo kwa kupitia nafasi hii tunaomba kupitia wadau mbalimbali, wapenzi wa mpira, wanasiasa mbalimbali, tunaomba sapoti, watushike mkono tuweze kupiga hatua moja kuelekea, kwa sababu mashindano tunayoelekea ni mashindano magumu kidogo, mashindano magumu kweli. Maana timu yetu bado changa katika mkoa huu na nje ya mkoa huu. Tunaomba sapoti ya hali na mali ili tuweze kupiga hatua moja kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nadhani tukipata sapoti hakika kwa jinsi tulivyojipanga mimi na viongozi wengine na wachezaji kwa ujumla, ili tuweze kuendelea na hatua nyingine. Kwa maneno machache haya, naomba nimkaribishe kocha mkuu wa timu aweze kuongea maneno machache.
Kwa majina naitwa Haruni Joseph, kocha KILIMANI FC. Mpaka hapa tulipofikia, napenda kuwashukuru wachezaji wangu, viongozi wa timu kwa ujumla na kwa mashabiki wote waliokuwa wanaisupport Kilimani. Mpaka hatua hii sisi ndio wawakilishi wa mkoa wa Katavi kwa mwaka 2024 2025, ndio wawakilishi wa mkoa mpaka muda huu. Tumemaliza hatua ya mkoa, sasa tunaenda hatua inayofuata, mabingwa wa mikoa. Ni hatua ngumu, lakini tunahitaji umoja na ushirikiano kutoka kwa watu mbalimbali. Kwanza sisi ndio tunaitangaza Katavi kwa sasa kimichezo. Kikubwa tunachokiomba ni msaada wa kutoka kwenye nyanja zote za kimkoa, ikiwa ni serikali ya mkoa, wafanyabiashara, wadau mbalimbali, wafanyabiashara wadogo wadogo, wanasiasa na mtu mmoja mmoja, kwa namna yoyote ile. Tupo hapa na wachezaji wote kwa ajili ya kushukuru kwa ubingwa tulioupata. Nadhani baada ya hapa ni maandalizi ya kujiandaa na mabingwa wa mikoa. Tunawaomba sana tuje tushirikiane na timu kuipandisha kuienda ligi daraja la pili, kwa kuwa inawezekana.
Kwa majina anaitwa James, ni team captain KILIMANI FC, bingwa mkoa wa Katavi. Kikubwa namshukuru Mungu kwa kuchukua ubingwa. Pia tunakwenda kufanya maandalizi kwa ajili ya hatua inayofuata. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wadau, wafanyabiashara watu support. Mimi ndo team captain, naelewa hali waliokuwa nayo wachezaji wangu kwenye vifaa, sana vifaa, jezi, mipira vya kufanyia vya mazoezi. Kwa hiyo tunaomba support yenu wadau ili tuendelee mbele.
Michezo, furaha, michezo. Hali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kufikia siku ya leo. Safari ilikuwa ndefu, ilikuwa na mambo mengi mazuri na mabaya. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu, safari ilikuwa nzuri. Niwapongeze wachezaji kwa kushirikiana kwa pamoja kuipambania timu mpaka kufikia hapa. Pia niwakaribishe wachezaji wote ambao wanawiwa kuja kuipambania timu ya Kilimani, pia na wadau ambao wanaweza kutushika mkono sisi kama timu, maana timu haijakamilika na vitu ina uhitaji wa vitu vingi. Waje tushirikiane, hii timu ishakuwa bingwa mkoa, kwa hiyo ni ya mkoa. Wachezaji, viongozi wote na wachezaji wote wanahitajika ili kuisupport timu kufikia malengo.
Majina naitwa Selemani Yasini, mwenyekiti wa timu ya KILIMANI FC. Kama alivyoeleza hapo viongozi wangu, tuna mengi sana ya kufanya huko tunakoendelea na tulipotoka, kuna machache na mengi tumeona ya upungufu katika timu yetu. Hivyo basi, ningependa wadau Waweze kutushika mkono ili tuweze kukamilisha malengo yetu, sababu tumetoka hatua hii ya kwanza, tunaingia hatua ya pili ambayo ni ngumu zaidi. Tunaenda kupambana katika Katavi, sisi ndio tunaenda kuipambania Katavi ili tuweze kupata timu ya ligi daraja ya pili. Hivyo wadau, naomba mtusapoti sana tuweze kufanikisha.
Katika hafla hii fupi tulikuwa tuna uongozi wa serikali. Kwa hiyo nimkaribishe kiongozi asimame aongee machache, vile vile awatambulishe viongozi wenzake.
Kwa majina naitwa Joven Julius Lwiche, katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Kilimani. Kwa heshima kubwa nimeongozana na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Kilimani, pia nimeongozana na mwenyekiti wa jumuiya wazazi tawi la Kilimani. Kwa heshima hiyo hiyo, naomba nimkaribishe mwenyekiti wa wazazi tawi la Kilimani azungumze mawili na wasalimie wanamichezo. Michezo, karibu mwenyekiti.
Michezo oye! Nashukuru sana. Mimi naitwa Kombo Shimangwe Ruhanga, ni mwenyekiti wa wazazi wa tawi. Niko kwenye hafla ya vijana waliochukua kombe la mkoa, wako mtaa wa Kilimani, tawi kata ya Isemua. Nilikuwa naomba shida zao tumesikiliza, na sisi kama wageni warasi tulikuwa tumekaribishwa na vijana wetu, wana matatizo makubwa, wanahitaji wadau. Katavi ni mkoa wenye utalii. Naomba wadau wote, yoyote aliyetoka Katavi akiwemo na naibu waziri wa mdogo wake na Pinda, au vijana washike mkono, ikiwezekana hata Kapufi, hii ndio kata yake, tusimwachie tu Kapufi. Wabunge wote wakina Anna Lupembe wote washikamane na wakina Kakoso, maana hii ni mkoa sasa, sio tawi. Ingawaje sisi ni tawi la Kilimani, tunaomba msaada, mwasaidie waendelee zaidi, maana wanakoelekea ndio kugumu. Hapa hatuna timu la daraja la juu.
Asante sana mwenyekiti wa wazazi tawi la Kilimani. Naomba kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa nimkaribishe mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Kilimani aongee angalau na wadau. Karibu sana.
Michezo oye! Mlimani FC oye! Ndugu zangu, nafikiri kwa majina nilijitambulisha. Naitwa Justin Paulo Mtumba, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Kilimani. Nafikiri mpaka kufika kwenye level ya mkoa sio jambo la lele mama. Ni timu nyingi zilikuwa inahitaji kufika hapa, lakini kwa uwezo wa pekee wa Mwenyezi Mungu akasema vijana kutoka kata ya Nsemulwa wilaya ya Mpanda mkoa wa Katavi, akasema vijana washindi watatoka kata ya Nsemulwa mtaa wa Kilimani. Hivyo hongereni sana na Mwenyezi Mungu awabariki mnapoingia kwenye mapambano mengine. Mchezo ni afya, mchezo ni ajira. Kwa hiyo wapo wale watu wengine wanakwenda kudokoa dokoa, lakini vijana hawa wamejitoa. Wadau wote waliopo mkoa wa Katavi, waliopo nje na mkoa wa Katavi ambao wanatusikiliza hapa, twende tukawaunge mkono vijana wetu kwa kuwapatia mambo mbalimbali, pesa, jezi pamoja na mpira na mahitaji mengine ajili ya kuendeleza kuonekana kwamba vijana hawa. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa wa Katavi, mzee wetu mzee Idi Kimanta, mwenyekiti wetu wa CCM wilaya ya Mpanda, lakini pia na viongozi wengine akiwepo mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na wadau wengine, mheshimiwa mkurugenzi na wabunge wote wa mkoa wa Katavi. Kimsingi jambo hili ni la kwetu, liko nyumbani, tunapaswa kuwapa sapota, kuwapa nguvu, kwa sababu wao wako mbele na sisi tuko nyuma yao kuhakikisha jambo hili linakwenda kuwezekana.
Mimi kama katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Kilimani, kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa, na waomba wote wadau mtusaidie kwenye timu yetu ya Kilimani FC, kwani hii timu tumepambana nayo toka tunajikusanya mtaani mpaka sasa tumecheza ligi ya mkoa, sasa ni mabingwa wa mkoa. Naomba wadau wote, viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi na ngazi ya mkoa, na maanisha viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu, tusapotini tawi la Kilimani Kwani sisi tayari Kilimani tumeshaonyesha njia, na nyie kuna sababu ya kutusapoti ili vijana wetu waende mbele zaidi.